Niliona watu wengi wa Tanzania wanasema, nabii, mbona ulichokisema kinachelewa? Mimi sikusema kwa sababu ya watu nyinyi. Nilisema yale Mungu anakuja kufanya Tanzania. Tanzania, hebu kila mmoja asema shalom Tanzania.
Haya ni maelezo ya mchungaji Nabii Tito Lemo kutoka nchini Kenya, ambaye anafanya nabii nyingi za kisiasa juu ya watawala kadhaa za Afrika ikiwamo Tanzania mitandaoni. Hapa kiongozi huyu wa kiroho akitoa mrejesho kutokana na kukusanya maoni ya wadau wake kwa nabii juu ya taifa la Tanzania. Msikilizaji wangu, hii ni safari ya MwAnA kWeTu siku ya leo mtandaoni. Hii ni safari ya MwAnA kWeTu mtandaoni Disemba 25, 2025.
Na wale wanaotukana tukana wa yale mataifa yale, wale mataifa wanaotukana, mimi niwaambie, tunasoma wanachokiandika, tunasoma wanachotukana. Na yule aliyehamasisha maandamano amekiri kwa mdomo wake kwamba kuna taifa moja limetusaidia. Kafungiwa fungiwa maakaunti yake, anasema na lile taifa lililotusaidia na wenyewe wapaze sauti, waendeleze fujo, waendeleze vurugu kwenye nchi yetu. Watanzania amkeni, hilo sio jambo la uchaguzi, hilo wala sio jambo la vyama, ni rasilimali. Ninyi hamjawahi kufuatilia hapa Afrika muone mambo yanavyofanyika. Ukiona chui anamshambulia mchungaji, lengo lake sio mchungaji, ni wale kondoo. Ndio maana watu wanaungana kwa nguvu yote ile, rasilimali. Wanatambua Tanzania imegundulika uranium, yamegundulika madini adhimu ambayo Tanzania itakuwa nchi ya kwanza Afrika, na mengine yako Songwe hapa.
Hayo ni maelezo ya Mheshimiwa sana Mwigulu Nchemba. Baada ya maneno haya, Mange Kimambi akaja na hoja hizi.
Habari zenu Tanzania. Leo Mwigulu Nchemba kaniongelea mimi wakati akiongelea ishu ya rasilimali za Tanzania, haswa uranium. Na alipoongelea ishu ya uranium ni kwamba kamlenga Marekani moja kwa moja, na amesema kwamba hizi nchi zimeungana kwa sababu ya rasilimali za Tanzania, kwamba shida yao ni rasilimali za Tanzania. Sasa nina hiki cha kumwambia Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba, wewe na CCM na hii serikali batili iliyopo madarakani mliua Watanzania zaidi ya 10,000.
Kwa sababu ya hizo hizo rasilimali. Mmeua Watanzania zaidi ya 10,000 ili muweze kushikilia hizo rasilimali, ili muweze kujinufaisha nyinyi wenyewe na familia zenu. Alafu sasa hivi mnawasema hawa mataifa ya nje ambao wanasimama na wananchi kwamba wao ndio wanaotaka rasilimali, lakini nyinyi mmeua watu waliokuwa wakidai haki zao, watu ambao walikuwa wanataka kuwatoeni nyinyi madarakani, mmewaua ili mshikilie hizi rasilimali, na bado mpo madarakani baada ya kuwa watu. Sasa ngoja nikwambie kitu, ndugu Nchemba, ni miaka zaidi ya 60 sasa hivi serikali ya CCM imeshikilia hizi rasilimali za Tanzania. Hakuna faida hata moja ambao Watanzania wameipata mpaka leo, baada ya miaka 64. Hata maji, tatizo la maji limeshindwa kuisha. Tatizo la maji, umeme limeshindwa kuisha, na rasilimali zote hizi. Na sababu ni kwamba mnajinufaisha nyinyi na kufanya ufisadi. Sasa ni hivi, kwa Watanzania tulipofika sasa hivi, Watanzania tulipofika sasa hivi, nchi ya Marekani, sio Marekani tu, nchi yoyote, nchi ya Marekani sasa hivi ikituambia Watanzania mnataka msaada wetu, tuje tuwaondolee hawa waliowapigeni risasi, waliowaua, tuwaondoe, tuwasaidie mpate serikali ya mpito, mpate katiba mpya, mrudie uchaguzi, tuje tuwaondoe hawa. Alafu badala ya nyinyi kuwaruhusu hawa UAE, alafu badala ya China, UAE, Oman na Russia kuwa na access na rasilimali za Tanzania, mtuweke sisi. Ndugu yangu, nakwambia hivi, ndani ya dakika moja Watanzania wote tutakubali hii deal. Tutakubali hii agreement in one second tutakubali hii agreement kwamba Trump, kwa sababu at the end of the day sasa hivi America wako ni America first. They don't do anything for nothing. Trust me, tutaikubali hii deal. Waje watuondolee watu waliotuua. Nyie sio Watanzania wenzetu, nyie. Nyinyi ni wauaji. Ni mara mia, ni mara mia.
Haya ni majibu ya Mange Kimambi kwa Mheshimiwa sana Mwigulu Nchemba ambaye ameonekana akipambana na wakosoaji mtandaoni, ambalo hili halikuwa kabisa tabia ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa wakati wake.
Tumruhusu Trump au tuwaruhusu nchi yote ya Western countries, any Western countries, waje watusaidie kuwatoa nyinyi, tupate katiba mpya, tuweke serikali tunayoitaka, then tufanye kazi kwenye rasilimali zetu na nchi ambazo zinajali haki za binadamu, nchi ambazo zinajali demokrasia, nchi ambazo sio nchi za rushwa. Kwa sababu hizi kampuni za Western countries za Kimarekani tayari ziko regulated na sheria za kwenye nchi zao kuhusu jinsi wanavyofanya biashara abroad,
Msikilizaji wangu, kumbuka hii ni safari ya MwAnA kWeTu mtandaoni, Disemba 25, 2025.
especially kwenye issue ya human rights na demokrasia. So, ni
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Hello, wapenzi na wafuatiliaji wa MwAnA kWeTu blog, naitwa Magwata Peter Msafiri, ni mwandishi wa habari, hadithi, simulizi na makala za watoto kupitia MwAnA kWeTu Kids. Napenda kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Endeleeni kutufuatilia, nawapenda.
Wetu.
Well, I think that the most important thing is oftentimes we outsource our power to leaders, especially elected leaders. So I think I speak to many of us from African states where people, when you interview them, because I'm in the media, they will tell you, oh, can the government come and build something, or can the government come and solve something?
Vyombo vya habari mara nyingi vitakuambia jinsi serikali inaweza kuja na kujenga kitu fulani au jinsi serikali inaweza kuja na kutatua tatizo fulani. Lakini kwa kawaida sisi hatushughulikii hilo ipasavyo. Kwa hiyo moja ya mambo ninayoamini kikamilifu na nimekuwa nikiyasema kwa miaka mingi ni kwamba tunahitaji raia wanaoshiriki kikamilifu, tunawaita raia hai, yani active citizen.
And we don't usually take it on. So one of the things that I completely believe in, and I've been saying for many years, is that we need citizens who are active. So we call them active citizens. And with that, we have organized ourselves on the new digital platform. And we have a hashtag called Change Tanzania. And through that, people tweet. We now have our own app, and we're working on that. We did a number of online petitions to government on different legislations. But we must be very frank that we face challenge currently because, as Rakesh very rightly put, the approach is very different. It's a top-down.
Kwa hili tumejipanga kupitia jukwaa jipya la kidigitali na tuna alama ya reli, yani hashtag inayoitwa Change Tanzania. Kupitia hapo watu hutuma ujumbe wa Twitter. Sasa pia tuna programu yetu wenyewe tunayoendelea kuifanyia kazi. Tumefanya idadi kadhaa ya maombi, yani petitions, ya mtandaoni kwa serikali kuhusu sheria mbalimbali, lakini ni lazima tuwe wa kweli sana kwamba kwa sasa tunakabiliwa na changamoto, kwa sababu kama alivyosema Rakesh Rajan, alivyosema kwa usahihi kabisa, mtazamo ni tofauti sana, ni juu ya kwenda chini, yani toka juu kwenda chini, yani top down, au wathamini sana mbinu ya kutoka chini kwenda juu, yani bottom up. Kwa hiyo jukumu liko juu yetu sisi raia, na ninaamini kwa dhati kwamba jukumu la kufanya demokrasia ifanye kazi liko juu yetu. Tunaweza kuzungumza tunavyotaka kuhusu viongozi wetu, wanaweza kutusikiliza au wasitusikilize, hiyo ni shauri yao, lakini kama hatutawawajibisha na hatutawalazimisha watusikilize, basi mikutano yote tunayohudhuria, nimehudhuria mingi sana, huwa ni zoezi zuri tu, kisha tunaendelea, tunaenda nyumbani na mambo yanaendelea kama yalivyokuwa awali.
They don't really appreciate the bottom-up approach. So it is really upon us, the citizens, and I truly believe that it's upon us to make democracy work. We can talk all we want about the leaders. They may listen to us or not, but if we don't hold them accountable and we don't make them listen to us, then all this meeting that we have, and I've attended quite a number of them, is really just a very good exercise, and then we go home and things go on as it did before.
Haya, msikilizaji wangu, ni maelezo ya mapambano ya Bi Maria Sarungi, dada mkuu wa Zanaki Sekondari enzi hizo. Yeye yu jikoni katika mapambano haya, japokuwa jambo la kushangaza, rafiki yake wa karibu, mwanasheria, wakili msomi Bi Fatma Karume kaviweka viatu vyake kando, kaweka silaha zake chini, hayupo vitani tena. Shida inayoaminiwa na wengi dhidi ya Fatma Karume ni kuwa rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mzanzibari. Je, Bi Fatma Karume alipingana na Magufuli kutokana na tabia mbaya za utawala wa Magufuli au kwa kuwa Magufuli alikuwa Mtanganyika? Jibu la hili mwanakwetu anasema analo Bi Fatma mwenyewe Karume. Pengine Fatma Karume sasa anashughulika na majukumu ya kifamilia, pengine ni mjamzito, labda analea, hivyo anahitaji muda wa kuwa jirani na familia. Majukumu ya kubadilisha nepi watoto, kunyonyesha, kupeleka kliniki ni mambo mazito, inahitaji muda wa kutosha. Pengine mtoto akiwa mkubwa, Bi Fatma Karume akimaliza majukumu hayo atarudi tena ulingoni, siye twamgoja. Haya yalimjia akilini mwanakwetu tu juu ya Bi Fatma Karume ambaye pia ni mwanasheria mwenye kuvifahamu vifungu vingi vya sheria, au ni mwanasheria aliyekimbia mapambano. Tatizo la Bi Fatma Karume, yeye alikuwa akipambana akiwa ndani ya ardhi ya Tanzania ambapo madhara yake ni makubwa, wenzake wengi wako nje ya nchi. Haya pia yalimkuja akilini mwa mwanakwetu na aliongeza na hili, pengine sasa Bi Fatma Karume anawatetea mahakamani ambapo watu wengi hawalioni hili kwa haraka.
You know what I'm talking
Mwana Kwetu.
Naitwa Timo Sulgembe, mwandishi wa habari za michezo na mtayarishaji wa makala. Napenda kuchukua nafasi hii kuwatakia wadau wetu heri ya Christmas na mwaka mpya. Kipekee na washukuru kwa kutuunga mkono kwa muda wote wa mwaka 2025. Mungu awabariki. Na tunapoenda kuanza mwaka 2026, tunaahidi kuwahabarisha kwa upendo na wivu mkubwa kupitia tasnia hii ya habari.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Jina linalorusha mishale na mikuki mikali bila ya tafsida ni Rachel Dangwa, ikidaiwa yupo huko Japani, ambapo mtindo wake wa kuongea umekuja na staili mpya, ambapo wadau wanaomfuatilia wanasema ukitaka kumsikiliza Rachel Dangwa lazima uwe na earphone au uwe mwenyewe,
Labda ungeanza na watu wa kutoka mbinguni kwa Yesu. Lakini hata kama ungeacha hapa duniani, mimi niko hapo. Mtajiuliza sana, tafuteni wa hao si washe, umetafuta washe si wanaomba, si wanaomba. Waambie tafute kazi bwana, waambie kazi.
huku akiwa dada mkweli, huku akigusia mambo mengi ya kitaifa, huku akigusia mambo kadhaa ambayo yalitakiwa kufanywa na wanahabari wa uchunguzi, ambapo kwa sasa tasnia ya habari za uchunguzi nchini Tanzania imelala usingizi fofofo. Wanahabari za uchunguzi wamelala kama wamechomwa sindano ya ganzi, huku usingizi wao usiokwisha. Rachel Dangwa akiwa miongoni mwa wasanii wa Tanzania aliyetunga nyimbo kadhaa. Katika makala haya nyimbo mbili ni za Rachel Dangwa mwenyewe.
Nawe Baba, na imani nawe, na imani nawe Baba, na imani nawe. Baba Mungu wangu wa mbinguni, ukaniweka kila God, forgive us wa dhambi nyingi sana hapa hapa duniani. Napiga magoti, Mwenyezi Mungu nisamehe dhambi zangu mimi pia na wana wako, tuna dhambi nyingi, tuokoe katika hili janga la duniani. Mungu tusamehe dhambi zetu. I love you God. I love you God. Forgive us. Yeah. Asante Mungu wangu, pumzi kila siku nashukuru ya Mungu, Mungu wetu wa mbinguni, Mungu wetu.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Hello, mambo vipi mwanafamilia wa Mwanakwetu Blog na Mwanakwetu TV. Kwa jina naitwa Samson Richard Karekwa, ni mtayarishaji wa makala pamoja na matini kupitia Mwanakwetu Blog, lakini pia ni mhariri picha na sauti Mwanakwetu TV. Kijumla nipende kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya wa 2026. Tuko pamoja.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Good music from New York, New York. Good luck from New York, New York. Kanye West love New York, New York. Jay-Z love New York, New York. Big Snow love New York, New York. Big City is in New York, New York. Best rapper from New York, New York. Yeah, we love New York, New York. You have a make a shop in New York, New York. Welcome back to New York, New York. A lot of things from New York, New York. A lot of things from New York, New York. A lot of girls from New York, New York.
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo?
A lot of
Katika makala haya Mwanakwetu amewataja watu mbalimbali, lakini msikilizaji wangu na kuomba tilia maanani majina matatu: Rachel Dangwa, Maria Sarungi na Mange Kimambi. Hawa ni Watanzania wenzetu. Kabla Mwanakwetu la siku ya leo lililobeba makala haya ya Christmas kwa mwaka wa 2025 limewabeba wadada hawa Rachel, Mange na Maria. Na kama Mwanakwetu angalikuwa dini ile dini ile dini ile ile nyingine, basi hawa dada angewaweka katika orodha kufanya kila linalowezekana kuwa miongoni mwa wanne kwa mujibu wa dini ile ile ile. Msikilizaji wangu, hapa Rachel Dangwa, pale Mange Kimambi, huyu hapa Maria Sarungi, na yule aliye naye sasa, orodha ingekamilika. Au leo niseme kanisa naomba kibali. Hilo ni swali Mwanakwetu ameliacha. Haya inayosema msikilizaji wangu na kuuma sikio, changamoto ni moja tu: Rachel Dangwa, Mange Kimambi, Maria Sarungi wakikanyaga bongo utakuwa salama? Siamini. Ningewapandia ndege huko huko walipo, sio yule Bi Fatma Karume aliyekimbia mapambano, na ndiyo maana hayupo katika orodha hii ya Mwanakwetu.
Tajiri na mali zake mi wanangu, hapa kazi tu wanangu, wakijipata na dharau walimwengu.
Tuko bize, kichwani tuna vitu vingi, watu tuko bize, watu tuko bize, tuko bize, kichwani tuna vitu vingi, watu tuko bize.
Oya wanangu we, muda mchache hautoshi, ni muda wetu kujipambania, kesho nasi tushiki bosi na riziki mafungu kipata lako, waliokosa sione wazembe. Oya tuendelee kujipambania, hata wakituita makenge, na hatutegemee ushauri wa wazazi, maana si wenyewe ni wazazi. Umoja wetu hauna dini wala itikadi, hatuendeshwe ili mradi na riziki mafungu kipata lako, waliokosa sione wazembe. Oya tuendelee kujipambania, hata wakituita makenge. Oh, maskini mtaji nguvu zangu, tajiri na mali zake mi wanangu. Hapa kazi tu wanangu, wakijipata na dharau walimwengu.
Tuko bize, kichwani tuna vitu vingi, watu tuko bize, watu tuko bize, tuko bize, kichwani tuna vitu vingi, watu tuko bize.
Busy, busy. Raundi hii mabosi wamekasirika bwana, wanasema kama mkuweka akiba mtakula mlikopeleka mboga.
Labda ungeanza na watu wa kutoka mbinguni kwa Yesu.
Peace my soldiers,
Lakini hata kama ungeacha hapa duniani, mimi niko hapo. Mtajiuliza sana, tafuteni wa hao siri wa shehe, umetafuta wa shehe si wanaomba, si wana waambie tafute kazi bwana, wapende kazi kuwa ya kufagia fagia.
Watu tuko bize, tuko bize, kichwani tuna vitu vingi, watu tuko bize.
The bottom-up approach. So it is really upon us, the citizens, and I truly believe that it's upon us to make democracy work. We can talk all we want about the leaders. They may listen to us or not, but if we don't hold them accountable and we don't make them listen to us, then all this meeting that we have, and I've attended quite a number of them, is really just a very good exercise, and then we go home and things go on as it did before.
Na riziki mafungu kipata lako, waliokosa sione wazembe.
Badala ya nyinyi kuwaruhusu hawa UAE, alafu badala ya China, UAE, Oman na Russia kuwa na access na rasilimali za Tanzania, mtuweke sisi. Ndugu yangu, nakwambia hivi, ndani ya dakika moja Watanzania wote tutakubali hii deal. Tutakubali hii agreement in one second tutakubali hii agreement kwamba Trump
Busy, busy. Raundi hii mabosi wamekasirika bwana, wanasema kama mkuweka akiba mtakula mlikopeleka mboga. Rest in peace my soldiers.
Waliopoteza maisha kwenye uwanja wa kupambania haki.
Habari ya mjini ni Recho, Maria na Mange Kimambi.
Yo Christmas, yo yo yo.
1, 2, 3, 4.
Happy Christmas, yo yo, Happy New Year, yo yo, Happy Christmas, yo yo, Happy.
Msikilizaji wangu, kumbuka hii ni safari ya Mwanakwetu mtandaoni Disemba 25, 2025. Mange, Recho, Maria nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya wa mwaka wa 2026. Mwanakwetu upo? Je, makala haya yabatizwa jina gani? Mwanasheria aliyekimbia mapambano? Safari mtandaoni? Kanisa naomba kibali? Mwanakwetu vichwa vyote kavipenda, lakini mkumbuke yule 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 wakili aliyekimbia pambano. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia Christmas njema.
A B C D E F G H I J K L N O P Q R S T U V W X Y Z.
1, 2, 3, 4.
Happy Christmas, yo yo,